Bwana Yesu asifiwe. Amina. Basi niwakaribishe nyinyi nyote ambao tumefika leo nyumbani mwa Bwana, hususan kwa ajili ya kipindi cha vijana, lakini zaidi hasa kujadiliana, lakini pia kushare pamoja na wenzetu wote ambao labda pengine wanafuatilia kipindi chetu kwa sasa ambao ni vijana zaidi. Kwa hiyo mada yetu leo ilikuwa inahusu kijana na utumishi, hasa kwenye upande wa sanaa. Jinsi gani ambavyo kijana anaweza akawa na anahusisha sanaa yake na kumtumikia Mungu. Kwa hiyo kwa kiufupi zaidi tunasema sanaa ni uwanja wa ubunifu unaohusisha uwasilishaji wa mawazo, hisia au jumbe kwa njia za kipekee za ubunifu na mara nyingi za kuvutia. Sanaa inaweza kujumuisha aina mbalimbali za vipawa, labda ya sanaa za maigizo, maonyesho, uchoraji, kuimba na vitu kama hivyo. Na kama tunavyoelewa kwamba utumishi wa Mungu ni tunasema ni tendo au wajibu wa kujitolea maisha yako, wakati wako na rasilimali zako labda kwa ajili ya kumtumikia Mungu na kuhakikisha kazi za Mungu ambazo alituahidi au alituagiza sisi kuzitekeleza hapa duniani zinafanyika kwa namna moja ama nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mada yetu ya leo sana ilikuwa inahusu sanaa na utumishi wa Mungu, hususan kwenye upande wa miziki au nyimbo au aina fulani ya nyimbo tunazisikiliza kila siku hapa katika maisha yetu hapa duniani. Kwa hiyo tuna maswali kadhaa ambayo leo tutakuwa tukipitia kama mjadala wetu. Swali la kwanza sasa inahusu, je, muziki wa kidunia unafaa kusikilizwa kwa kijana wa Kikristo? Sasa tamani tuchangie mawazo yetu hapo, wewe unaonaje? Je, muziki wa kidunia ule ambao tunasikiliza kwamba huu ni muziki ambao una maneno fulani ambayo sio ya huduma, lakini je, si ni kusikiliza tu, kwani kuna faida gani au kuna hasara gani? Hada tuanzie hapa na Brother Ben.
Asante sana Mr. Peter. Nadhani tukisema mziki wa kidunia, nadhani muhimu tukauelewa kwamba ni mziki wa namna gani. Kwa uelewa wangu, tunaposema mziki wa kidunia ama mziki ambao ni tofauti na mziki unaomtukuza Mungu, unaweza ukawa katika sura nyingi, lakini mimi naweza kuzigawa katika sura kubwa mbili. Kwa maana kuna mziki wa kawaida ambao unaweza ukawa unazungumzia masuala ya kawaida ya kijamii kwa namna moja ama nyingine, kama mwanajamii unaweza ukajikuta unausikiliza. Kwa mfano, wimbo wa taifa lolote lile, as long as haumtukuzi Mungu au sio kwa ajili ya Mungu, na wenyewe ni moja kati ya mziki au tunasema wimbo wa kidunia, lakini wenye maudhui ya kuzungumzia hali fulani ambayo nchi labda imepitia ama kama kielelezo cha utaifa wa nchi fulani. Sasa hakuna mwananchi anaweza akasema mimi kwa sababu huo ni wimbo wa kidunia. Sasa mziki kama huo unaweza ukausikiliza na unaweza ukauimba pia, kwa sababu maudhui yake yako tofauti na mziki ambao unaweza ukawa unakinzana moja kwa moja na mambo ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tukija kwa sura nyingine ya mziki wa kidunia, ni mziki ambao unaelezea mambo fulani ambayo kimsingi ukiyaweka katika sura fulani haya, yani yako kinyume kabisa na Mungu. Kwa mfano, kuna miziki ambayo inahamasisha mambo fulani, labda kama uchochezi fulani, ama kuna mziki ambao unahamasisha tabia fulani, au kuna mziki ambao unahamasisha vitu fulani. Kwa ujumla, mziki umekuwa ukitumika katika sura nyingi. Watu wengi walipokuwa wanataka kufanya kazi fulani walikuwa wanatengeneza wimbo kwa ajili ya kutengeneza morali. Hata majeshini wapi watu wanaimba nyimbo kwa ajili ya kuleta morali. Kwa hiyo mziki una nguvu ya kushawishi ama kuhimiza ama kuinua vitu fulani ndani ya nafsi ya mtu vinavyoweza kuchochea utendaji. Labda kwa kifupi tu niseme kwamba nikirejea swali la ndugu yangu hapa kwamba mziki wa kidunia ukiutafsiri kwa tafsiri ya moja kwa moja ni mziki wowote ambao haumtukuzi Mungu ama hauna maudhui ya kumsifu Mungu. Sasa kwa mantiki ya swali kwamba unaweza kuusikiliza, jibu langu nitakwambia ni hapana ama ndio katika uelewa wa kawaida. Kwa maana kwamba mziki kama wimbo wa taifa mimi naweza nikakaa nikausikiliza na nikauimba, kwa sababu kuna vitu unaniongezea ama kuna vitu navipata kwenye mziki kama huo. Lakini mziki mingine ambayo labda inatukuza vitu fulani ama inachochea vitu fulani, siwezi kusema kwamba ni nzuri kuisikiliza, kwa sababu Kwa mfano nikitolea mfano wa wimbo wa taifa, unapousikiliza unaanza kujenga hisia namna ambavyo mambo yalianza, tulipataje uhuru kama ni nchi ambayo ilipata uhuru. Kama yani vitu kama hivyo vinaanza kujenga. Lakini pia ukisikiliza mziki wowote ambao labda ni wa kidunia wenye maudhui fulani, yani kama una akili timamu lazima kuna vitu vitaanza kujengeka kuhusiana na mziki kama huo. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba ziko nyimbo ambazo unaweza ukakaa ukasikiliza na sio na madhara yoyote kwa sababu hazikinzani na Mungu. Lakini baadhi ya nyimbo hazifai kabisa kusikilizwa kwa sababu zinakupeleka nje ya ule utukufu wa Mungu. Yeah.
Asante sana kwa mchango wa mwenyekiti hapa. Sijui kwako Nathan. Je, wewe unazungumziaje? Je, ni sahihi kama wewe kijana wa Kikristo kusikiliza nyimbo mfano ya siasa labda imepigwa kule mahali kwa ajili ya chama fulani, na wewe na upande sasa wa utumishi pia, na wewe ni mtumishi wa Mungu, unazungumziaje kwa upande wako?
Kwa kifupi sio dhambi. Yeah. Kwa labda kuna tofauti tu kati ya kusikiliza na kusikia. Kwa hiyo watu wasichanganye vitu viwili. Kusikia na kusikiliza ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kusikia ni kule, inawezekana tukapita kwa jirani, ukasikia mtu ameplay wimbo, ukasikia. Kule kusikiliza maana yake ni kule kwenda kutafuta kilichoimbwa ndani ya ule wimbo. Kwa hiyo kuna tofauti. Kwa hiyo sio dhambi.
Amina. Ndugu yetu anasema hapa si dhambi kusikiliza kwa kusikia tu, lakini pia kuna kusikiliza sasa kule. Natamani tuingie ndani zaidi, kuna mstari gani ambao unatenganisha kati ya sasa nyimbo zetu hizi ambazo tunasema za kidunia? Je, ni mstari gani ambao tunaweza tukauweka kwamba bwana, kufikia hapa sasa, hapa tunaona ni vibaya, au labda kufikia hapa pengine sio vibaya sana, na paka hapa ni vibaya? Je, unafikiri kuna madhara yoyote kwenye hizi nyimbo za kidunia? Karibu Zabiani.
Bwana Yesu asifiwe. Mi nadhani Nathan amesema vizuri kwamba kusikia ni tofauti na kusikiliza. Kwamba sasa mimi na wimbo wa Diamond kwenye simu yangu nimeusave kabisa hapa, tofauti labda naweza kuwa na wimbo wa Injili au wimbo wa kumtukuza Mungu. Kwa hiyo unaweza kupanda kwenye daladala au ukasafiri kutoka hapa mpaka Mwanza, wanaweka tu video moja, yani mpaka ukishuka kwenye gari unakuta unaimba kwenye akili, kwa sababu akili umeusikia sana, yani mpaka umeuzoea. Kwa hiyo mi nadhani tatizo liko pale kwamba sisi kama jamii jamii ya watu ambao wanamjua Mungu au jamii ya watu ambao wameokoka, tunavyokuwa sasa tunakuwa na zile nyimbo ambazo tunaita za kidunia kwenye simu zetu au kwenye flash, tukaweka nyumbani sasa kwa sauti kubwa tukasikia. Mimi nadhani hiyo sio nzuri, ni tatizo. Hata wale watu wengine ambao wanatuzunguka wakisikia vile kwamba sasa nyumbani kwa mtumishi leo imepigwa wimbo wa msanii fulani, nadhani wanaweza kushangaa imekuwa kuaje, au tuna sherehe, tuna tafrija. Japokuwa sasa taratibu tunaanza kuona kwamba yale maudhui ya nyimbo za kidunia yanaanza kuingia taratibu katika vitu vya Wakristo. Tumeenda kwenye send off za wapendwa wetu au harusi, MC naye anachanganya kwa mbali, nyimbo fulani anaweka. Siku hizi nimeona kuna kitu kinaitwa kwaito. Kwaito wanacheza, lakini hatujui kwamba pale wanamtukuza nani. Wanamtukuza Mungu au wanamtukuza mtu fulani. Lakini unaweza kukuta kwenye tamaduni hizo labda palikuwa na mamiungu mengine ndo ile wanakuta nani, lakini watu hawajui. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinaingia katika jamii ya watu wa Mungu taratibu, vinaanza kutumeza sisi bila wenyewe kufanyaje, kujua. Kwa hiyo unakuta taratibu Wakristo nao wanaanza kuingia kuvutwa na nyimbo za nini, za dunia. Sasa sijui tatizo ni nini? Labda nyimbo ambazo watu wa Mungu wanaimba hazina ile wanahitaji ile mguso wa moja kwa moja. Kwamba sasa kuna wimbo nikiuplay kwenye gari, yani kuna kitu nakipata, yani kuna mguso fulani ambao unatokea. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa zamani, wale wa zamani wale, mfano ile Sedekia. Ulikuwa ukisikiza nyimbo zake, yani kuna kitu unakisikia. Au kuna jamaa mmoja anaitwa Ombeni. Yani ukisikia nyimbo yake, hata Nathan mdogo wangu, nyimbo zako zina nani? Lakini sawa ni chipukizi. Kwa hiyo ukisikia nyimbo yake unaona ina nguvu fulani ya Mungu ndani yake. Sasa labda wale waimbaji nao ambao wako makanisani, yamkini nao wanatafuta namna ya kuimba ili wapate soko la kuuza zile nyimbo zao. Labda niseme labda kuna katika maudhui yao ambao wanafanya. Kwa hiyo labda sasa ni wakati wa sisi ambao tuko makanisani, hizo nyimbo zetu sasa tunavyoenda kuimba, tumwambie Mungu kwamba ninavyoimba wimbo uguse maisha ya watu. Wakati mwingine unaweza kusikiliza mziki, watu wakapona magonjwa yao, watu wakafunguka kwenye vifungo. Wimbo tu, mtu ameimba wimbo au ameabudisha. Kwa hiyo nadhani labda Kwa nini watu wanaenda kuanza kusikiliza nyimbo za dunia? Tumesikia, tunaona watu wanaposti viclip wakiongea, wanaweka picha zao wanaongea. Na nyimbo tu unakuta za dunia tu za kawaida. Kwa hiyo pale wanatudanganya taratibu, lakini kumbe moyo wake upo. Mimi kuna mtu mmoja nilikuwa namwamini sana. Sana, labda nimalizie hapo. Na siku moja akanipa flash yake, bahati mbaya mwenyewe kujijua. Aisha alikuwa na nyimbo nyingi za kutosha za kina Diamond, sio kina Harmonize. Na mimi nikamuuliza, mtumishi vipi ulienda kuna nani? Ambia mimi hizo nyimbo nazisikilizaga bana, mimi nazipenda sana. Umeona? Yuko wazi. Umeona? Anasikiliza na anaimba. Yaani anafuatilia ile mashairi kabisa. Fuatilia kabisa mashairi. Kwa hiyo unajua ni mtu ambaye kuna moyo wake ameuweka sehemu fulani. Kwa hiyo labda mimi kwa kumalizia niseme kwamba si sawa sisi kama watu wa Mungu kujisikiliza. Kusikiliza ni kitu kimoja, yani kuanza kuchukua zile nyimbo za kidunia na kuanza kuzisikiliza, kuacha zile za kwetu, sio sawa.
Asante sana. Kwa maoni ya mchangiaji wetu aliyetoka, amegusia pia kuwa na mguso, kwa maana ya kwamba inaonekana hizi nyimbo huenda zikawa zina mguso fulani, ama kuna nyimbo ambayo ukisikia kwa namna inakugusa alafu unajikuta tu unapenda kusikiliza. Nataka nijue, je, unafikiri hizi nyimbo za kidunia zinaweza kuwa na mchango wote labda wa kiroho ambao ukisikiliza huu mchango unaweza ukatokea? Huku Baraka unasemaje?
Asante ndugu kiongozi. Moja kwa moja ni kwamba ni hapana. Nyimbo za kidunia hazina mchango wote wa kiroho. Zaidi tu zitazidi tu kuisha na kufifisha roho yako ya kumtumikia Mungu. Kwa sababu ndugu mwenyekiti amefafanua zaidi, kuna nyimbo za kidunia za aina mbili. Kuna zile ambazo za kidunia za kitaifa, zile kabisa hazina hata utukufu wa Mungu. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba zinainua roho ya Mungu. Lakini kuna nyimbo zingine za pili, zile zingine za kusherehesha, unakuta watu hata mavazi yao wenyewe wakiwa wanaimba, mavazi wanaovaa unaona kabisa hayana utukufu wa Mungu. Kwa hiyo mimi nibaki pale pale kwamba tuzidi kusikiliza nyimbo za kumtukuza Mungu. Barikiwe sana.
Asante sana kwa jinsi ambavyo mchangiaji wetu ametoka kuelezea kwamba nafikiri kuna madhara mengi zaidi katika zile nyimbo na hazina pengine mchango katika mchango chanya wa kiroho. Pengine nataka kujua, je, ni michango gani hasi ambayo inatokana na hizi nyimbo zetu za amini nyimbo za kidunia, na pale ambapo unaposikiliza, je, unafikiri ni madhara gani ambayo yanaweza yakatokea? Kaka Frank pale, alafu tutaingia kwa dada.
Bwana asifiwe. Nitapenda kuongelea kuhusu michango hasi ambayo inatokana na kusikiliza nyimbo za kidunia. Jambo la kwanza ni nyimbo za kidunia zinasababisha kubadilisha mindset za watu, hasa wale watu waliokoka. Unapokuwa umeconcentrate sana kusikiliza nyimbo za dunia, zinabadili mindset ya kumjua Mungu na kufuata vitu vingi vya dunia. Mfano nowadays kuna habari za zilizo trendi kuhusiana na mtu ambaye ukimfuata unapata umaarufu katika nyimbo za kidunia. Nafikiri wengi wanamfahamu ambao wanapitia pitia mitandao ya kijamii. So mtu mwingine anaona ya kumbe nikisikiliza hivi na nikifanya hivi nikienda huku naweza nikatoboa maisha, kwa sababu watu wengi wanafanya hizo mambo kwa sababu ya nini? Ya kutoboa maisha na kufanikiwa. Lakini jambo la pili, nyimbo za kidunia zinaharibu ile tunasema moral ya Wakristo wengi. The more una concentrate na kusikiza nyimbo za dunia, it means kwamba unatengeneza kitu katika mindset yako. Na unapokuwa unatengeneza kitu, binadamu tuna asili moja kwamba kitu unachokisikiliza sana ndicho kitu utakachokuwa unakifanya always. Au kitu ambacho unachokipenda sana ndicho kitu ambacho utakachokuwa unafanyaje, unapenda kukifanya muda mwingi. Kwa hiyo the more unasikiliza ndio the more una concentrate kukifuatilia hicho kitu. Kwa hiyo kufuatilia hata masuala ya Mungu na huduma zako ambazo tulikuwa nazo kanisani inakufa hiyo. Maana unaendelea kusikiliza na kufuatilia vitu ambavyo unapenda kusikiliza mara nyingi. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nipende kuchangia hapo. Kwanza mpaka inaitwa miziki ya kidunia.
Kwanza imebeba yani dhana nyingi za kidunia. Miziki ya kidunia inachochea uasherati, uzinzi. Nitolee mfano, labda niseme mimi kipindi sijaokoka, kipindi hicho nilikuwa napenda sana kusikiliza Bongo Flava. Kwa hiyo unakuta unaona labda ugomvi. Mimi nilikuwa ni mgomvi sana, mimi nilikuwa napigana sana hata shule. Mimi nilikuwa napigana sana. Kwa hiyo nikiangalia tu zile klipu, lakini pia namna ya uchezaji wanavyonengua, ni kwa hiyo inachochea tabia fulani hivi ambazo kwa Mkristo hazimpendezi. Hata Biblia inasema kwamba msiipende dunia. Ukiipenda dunia na mambo yake unakuwa vile vile. Ukisoma kwenye Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 15 inaelezea hayo mambo kwamba usiipende dunia wala mambo yake. Kwa mambo ya dunia ndo kama hayo, uasherati, uzinzi, wizi, vitu kama hivyo. Amina.
Tunaendelea kujifunza, tunapata vitu ambavyo vinatokea uhalisia sasa, especially kipindi cha sasa hivi kwa sasa. Ambapo tunaona sasa hivi kunakuwa kuna tabia mbalimbali ambazo zinaonekana kwenye nyimbo zetu. Watu wanakaa maybe wanakaa bila kuvaa vizuri kwenye video, na sasa vijana wetu wadogo wanatazama. Lakini pia hizi video zinakuwa na jumbe mbalimbali ambazo zinatuletea pia mawazo fulani. Kaka amechangia pale, anasema hata jinsi ya kufikiri, unaanza kufikiri kama zile jumbe ambazo unazipokea. Kwa hiyo je, unadhani nini kifanyike hasa katika sanaa yetu sasa sisi kama watu wa Mungu? Au unafikiri jitihada gani tufanye ambayo itaweza kusaidia sanaa zetu zikawa mbadala, especially kwa vijana wa sasa na vijana wa Kikristo? Kaka hapo jiongea, karibu.
Samahani, rudia swali kidogo.
Okay. Swali ni kwamba sasa kutokana na madhara ambayo mengi tumeyazungumza hapa, ambayo yanatokea sasa kwenye nyimbo za kidunia ambayo watu wanasikiliza na vijana wa sasa hivi wa Kikristo pia pengine, ambayo inawafanya wafanye vitu vibaya kutokana na zile nyimbo. Je, unafikiri nini kifanyike labda katika sanaa zetu sasa sisi kama vijana tuliookoka? Je, tuongeze maombi, labda tufanye nini ambacho kitafanya sasa na sisi sanaa zetu zinazomtukuza Mungu ziingie kwa ukubwa zaidi?
Asante, Bwana Yesu asifiwe. Hapo cha kuchangia kwamba ili tufanye hivyo ni lazima sisi ambao tumepata uelewa awareness ndio twende kuwashauri wale vijana ambao wanasikiliza miziki au muda wote wanaweka earphone wanasikiliza miziki. Kwa sisi ambao tumepata awareness, hata tunaweza kwa mfano hivi mitandao ya kijamii tunatoa awareness kwa hao vijana ili waachane na hizo tabia. Tukifanya hivyo tunaweza tukafanikiwa. Asante sana kwa kunisikiliza.
Asante sana ndugu yetu, anasema tuwe na uhamasishaji wa kuwafanya wengine pia wajue, wawe na ufahamu.
Lakini pia hata makanisani tunaweza tukatoa kwa vijana, tukatoa ushauri kwa vijana waimba kwaya, tukawaambia kwamba unaposikiliza miziki unakwenda kushusha huduma yako. Tukifanya hivyo tunaweza tukakomboa jamii. Asante sana.
Asante. Kwa kumalizia zaidi, tupate mchango mmoja kutoka kwa Nathan pia. Alafu kaka atafuata atamalizia pia na.
Bwana Yesu asifiwe. Nini kifanyike katika swala hilo? Ni kwamba mimi mchango wangu katika hilo, waimbaji ambao ndo tuseme ndo wasanii kwa sionekani. Waimbaji wenyewe sasa wa nyimbo za gospel waongeze maombi kabla ya kwenda kuingia studio. Kwa maana kuna mmoja ameongea hapa kwamba hizi nyimbo za duniani zingine ukizisikiliza ni kama zinakuwa zina nguvu fulani. Sasa hiyo nguvu ambayo inapatikana kule duniani huku kwetu ni zaidi sana, si ndio? Kwa maana yake hawa ndugu zetu kaka Nathan na wenzake wanapoingia studio wasiende tu kwa akili zao, bali wamshirikishe Roho Mtakatifu. Mimi naamini wakimshirikisha Roho Mtakatifu kuna nguvu fulani itatiwa kwenye ule wimbo na kushawishi vijana zaidi kujikita kusikiliza gospel kuliko miziki mingine ambayo inaharibu kiroho wetu. Amen.
Mi cha kuongezea, mi nafikiri tuongeze pia maarifa, kwa sababu pia ukiangalia gospel zetu na Bongo Flava tunapishana kwenye vitu vingi sana. Wao wanawekeza zaidi kutafuta maarifa kama tunavyoangalia watu wa kidunia. Wakati mwingine tunafikiria ni uchawi, wakati mwingine wala sio ushirikina, ni watu wanajikita kutafuta maarifa na hata wanaangalia, sitaki kutaja msanii watu wa dunia, nitakuwa kama nampromote.
Lakini ukijaribu kutazama watu ambao unakuta wanafanya hizo project, hata ukiangalia namna ya maandalizi yao ni tofauti hata ukiangalia kwenye maandalizi yetu ya gospel. Kwa hiyo tuna uwiano mkubwa sana. Kwa hiyo kwenye upande wetu kama mimi ni mwimbaji, tuna kazi kubwa sana sisi ya kwanza kujifunza kwamba mtu fulani anafanyeje na sisi tufanye nini. Kwa hiyo inawezekana sisi tukafanya zaidi ya wao kwa sababu sisi tuna Mungu. Kwa hiyo nafikiri ndio ushauri wangu.
Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Na mimi pia nina mchango. Kwanza ninashukuru kwa kupata pia knowledge kutoka kwa watu wachangiaji waliopita, na mimi ngoja nichangie kidogo kwamba tufanye nini kuhusiana na nyimbo zetu pia ziwe nyimbo bora. Kama Wakristo tumeokolewa kwa neema, na ile neema imetoka tu kwa Mungu kwamba tumeokolewa. Kwa hiyo kupitia neema yetu ya wokovu inatupasa tutii na kumfuata Mungu na matendo yake mema. Kwa hiyo kupitia sanaa, kwa sababu sanaa ya uimbaji inafanya mtu aelezee mambo ambayo Mungu amemtendea yule mwimbaji wa Kikristo kutoka ndani, ili aweze kuelezea, kwa sababu sanaa inasema inaelezea vitu kutoka ndani ya mtu. Kwa hiyo mtu ametendewa nini na Mungu, au Mungu amesema nini na yule mtu, ndio mtu aweze kutumia sasa ile nafasi ya kipaji ambacho amepata, kipawa kutoka kwa Mungu, akitumie kuelezea sasa namna gani Mungu amemfanyia matendo yake katika dunia. Lakini pia nyimbo zetu za watu ambao wameokolewa, wameokoka, zinatakiwa ziwe zimejawa na neno na ziwe na nguvu ya Roho Mtakatifu. Nimeshukuru kaka pale amechangia kwamba tuwe tunaomba kabla ya kuingia studio kurekodi. Lakini hiyo nimeipenda sana. Lakini pia nataka niongezee hapo, watu waimbaji wanatakiwa wasome neno la Mungu, wasome waelewe neno la Mungu, alafu ndio waimbe kutokana na nini, na maandiko yanasema nini katika huduma ambao wanaifanya. Na kingine kabisa na kwamba kwenye mchango wangu kuhusiana na kusikiliza nyimbo za duniani, hiyo haishauriwi kwa kijana ambaye ameokolewa. Kwa sababu gani? Nyimbo tuseme zinaweza kutengeneza connection ambayo ni tofauti, ikaleta maendeleo hasi ya roho ya Mkristo. Maendeleo hasi ni kudidimiza ile huduma yako ya kiroho pasipo wewe mwenyewe kujua, kwa sababu nyimbo nyingi mnafahamu, ndo maana mtu akisikiliza nyimbo za dunia mwingine anasema hii papu labda kali, au hii nyimbo fulani kali. Kwa hiyo anatafsiri nyimbo nikipeleka kanisani je, lakini anataka sasa kuleta kanisani au kuleta kwenye makanisa kwa kutumia kipaji chake na kutumia mastari ya kwenye Biblia au maneno ya Mungu kutumia kufananisha na ulimwenguni. Anaweza kusema labda tuimbe hip hop au tufanye nyimbo fulani, akataka kuchukua hata beat labda au muziki ya kule. Kwa hiyo ile ndio athari inapoanzia pale. Kwa hiyo unajikuta kanisani pia tumepokea hizi nyimbo za kidunia zinaimbwa kanisani, lakini anahitajwa ni Mungu, lakini ukiangalia ile maudhui ya ile nyimbo haina uzito, haimjengi mtu, haimbadilishi mtu. Unajua, kuna mtumishi mmoja nilimsikia akamtolea mfano mwimbaji mmoja wa zamani alikuwa amemuimbia mpaka rafiki yake ameokoka. Nimemsahau jina kidogo, anaitwa Malebo, nyimbo kama ile, Munishi, anaimba mpaka rafiki yake anaokoka. Kwa sababu gani? Kwa sababu anaona kabisa, yani nyimbo ametoa ndani, anaelezea hisia zake rafiki yake ni akiokoka huku, jinsi alipo yeye kwenye wokovu, ni namna gani Mungu anamtendea, namna gani anaishi, namna gani anabarikiwa. Kwa hiyo ile pia inamfanya hata rafiki yake aseme kweli huku kuna jambo la tofauti. Kwa hiyo mtu anaweza kaokolewa, mtu anaweza kabarikiwa, mtu anaweza kaponywa kupitia uimbaji, na mtu anaweza kainuliwa akajazwa na Roho Mtakatifu kupitia uimbaji. Kwa hiyo uimbaji ni sehemu ambayo ni sensitive sana ya sanaa ambayo inatakiwa itumike vizuri katika madhabahu ya Mungu ili kuwasaidia, kuwahudumia waumini ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Labda na mimi niongezee kitu kidogo hapo alichoongea kakaa, ni kwamba nadhani au ukisoma Biblia, kazi kubwa ambayo tutafanya wakati tunaenda mbinguni Ni kuimba. Kuimba. Kwa hiyo swala la kuimba nadhani shetani naye amejaribu kuweka mzizi mkubwa sana. Na hata shetani kama Lucifer, yeye nadhani alikuwa ni malaika wa sifa mbinguni. Na kwa hiyo utaona kwamba sifa ni kitu ambacho hata Mungu anakiangalia sana. Na Mungu sasa, shetani, Nathan amesema watu watumia maarifa, lakini pamoja na maarifa iko nguvu kubwa sana ambayo unaweza kuona kwenye miziki hiyo ambayo tunaita ya kidunia ambayo ipo kule. Kwa hiyo unaona wakati ule tulikuwa tunaona kama kule Marekani na hizo nchi za Amerika palikuwa na style fulani, mashati makubwa na masuruali makubwa, mtu anatembea tu anashika sio suruali hivi. Lakini Afrika ikaja, ukaona huku kwetu vijana wakawa wanachukua ile maudhui, mpaka vijana wadogo wanatamani, wanaona wanataka kuishi ile maisha ya kule kulingana na muziki ambao ulikuwa unakuja, si ndio hip hop hiyo. Lakini pakaja muziki ya Bongo Flava, tukaona vijana wengi wanaenda katika upande huu wa Bongo Flava. Ndio tunaweza kuwa na matamasha makubwa ya muziki wa Injili ambao wale wanamuziki ambao wanaimba katika ile maudhui ya kumtukuza Mungu, lakini unaona kuna tofauti kubwa kama wanavyoimba wale wanamuziki wa duniani, hasa wale wanamuziki wakubwa. Unaona vijana namna ambavyo wanajitokeza kwa wingi na kwenda kusherehekea ule muziki. Na hapo unaona kuna vitu vingi ambavyo vinatokea. Kuna uzinzi katikati kama alivyosema Doi, sasa kuna ulevi uliopindukia na watu wengine unakuta paka watu wengine wanakufa. Nakumbuka wakati nakaa Kinondoni kule Adestate palikuwa na kitu fulani kinaitwa Summer Jam. Watu walikuwa wanakufa Coco Beach kulikuwa wanafana. Twende kaa paka asubuhi. Yaani unashangaa tu yani namna ambavyo unaona wale mbwa kule Coco Beach na ile baridi, lakini huoni ni kitu. Kwa sababu tu ya wakati hatujaokoka. Summer Jam. Lakini sasa unaweza kuambiwa tu uje kwenye mkesha, unaona jinsi ilivyo ngumu, jinsi maisha shetani anaweza kuweka ugumu katika maisha yetu. Kwa hiyo mimi nadhani ni wakati ukasema kwamba sasa tufanyeje sasa? Unajua sasa wakati dunia inaenda kasi, na kama unavyoona mambo dunia yanavyokuwa yanaenda kasi, na sasa sijui ni maandiko yanatimia kwamba sasa siku zitakuwa ni siku za mwisho, naye shetani anajua wakati wake umeisha, naye anaweka bidii katika mambo yake na mambo yale ambao yanawavuta watu wengi, umeona, naye anaweka bidii kubwa. Kwa hiyo na kanisa na sisi natakiwa tuweke bidii kubwa, lakini tumesema habari ya maarifa. Watu wa kanisa au watu wanamuziki wa kwetu wengi hawataki kuwa na maarifa ambao sasa yatatumika kuwavuta watu. Lakini sasa je, tutakuwa na maarifa yataweza kusaidia? Tumesema kwamba nyimbo za Kikristo kama hazina ule uwepo wa Mungu pako, itakuwa ni wimbo tu wa kawaida. Ni kama alivyosema zile nyimbo ambazo sema mwenyekiti, kama wimbo wa taifa ukipigwa huwezi kuona kitu, utapata tu ile hisia feeling kwamba jamani Tanzania yetu. Kwa mfano una wimbo fulani unasema Tanzania Tanzania, ule wimbo ule wanasema ni wimbo wa kinini, wa kizalendo. Yaani unapata tu ule uzalendo kwamba sasa huu ni muziki unamtukuza Mungu, lakini huwezi kuona ile nguvu ya Mungu katikati ya nyimbo. Kwa hiyo labda wanamuziki wetu sasa ni wakati wa wao kujipanga namna ambavyo wanaenda kurekodi nyimbo zao. Lazima wawe na maandalizi kuanzia ndani, kwamba sasa Nathan anatunga nyimbo zake, ule wimbo wake ule, Mungu alisema na yeye, alafu ndo akaja akatuimbia. Akija kuimba tu, hata kawaida, hata kama ana maarifa makubwa, utaona tu nguvu za Mungu zinatembea katikati ya maisha ya watu. Lakini kama tukiendelea na ile kawaida, dunia itameza vijana wengi na wengi watavutwa kule. Kwa sababu unajua shida kubwa ambayo tulionayo katika makanisa ni ipi? Kwamba tuna watu wengi ambao wanajifanya tuko nao, lakini kumbe hatuko nao. Mungu atusaidie sana. Yani tuna vijana au makundi ya watu ambao Jumapili tuko kanisani, Bwana asifiwe nzuri, lakini kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi wanaishi maisha mengine kabisa. Umeona? Kwa sasa kwa mfano tuna changamoto kubwa kama maisha ya mijini. Maisha ya mjini mtu hataki afuatiliwe bwana. Kila mtu ana maisha yake. Ubabi anakaa sio Ubungo huko. Tukikutana hapa Bwana asifiwe kubwa. Lakini kumbe kule ana maisha mengine tofauti kabisa. Jamani nimetoa mfano tu. Sio bali. Kwa hiyo hiyo inapelekea unaweza kukuta vijana wa Kikristo wako kwenye Bongo Flava, kwenye matamasha wanaenda disco, si ndio? Wanaenda disco, wanafanya vitu ambavyo havifai. Kwa hiyo unaweza kukaa huku kumbe ni kitu ambacho kinamvuta. Au watu kumbe tunaongea hapa, mtu anasema huyu anaongea nini bwana? Tumeona vijana hata kwenye magari wana play hizo nyimbo. Si ndio? Ana play gari ya Mkristo kabisa. Anaweka wimbo wa nani? Ana hizo sijui ngwangwaru na manyimbo gani ya ajabu ajabu. Tena ile manyimbo ya ajabu. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo sasa badiliko ni kweli ni mimi, lakini badiliko ni wewe. Lakini lazima sisi tuamue sasa. Sasa tunataka tubadilike, kwa sababu tuliambiwa kwamba hata watu ambao waliupindua ulimwengu walikuwa sio wengi. Yaani watu wangapi tu wanaweza kuamua kuleta uamsho mkubwa katikati ya watu. Lakini kweli Ni jukumu letu sisi kanisa la sasa, hususani sisi ambao tunachipukia sasa kushika nafasi za utumishi, kutamani paje uamsho katikati ya maisha ya watu. Yaani lazima utokee tena uamsho. Uamsho kama ulitokea huko Azusa, sijui wapi na wapi, ambapo alitokea uamsho kwa kanisa. Kanisa liamke kama tulivyokuwa tunasimuliwa zamani hizo miaka 70 na 60, ambao watu walikuwa yani hata kupita akisikiza ule wimbo akili yake haiendi kule. Mungu atusaidie sana. Au anaomba Mungu dereva atazima tu huo wimbo. Lakini sasa hivi unaweza kufurahia sema si ameweka dereva bwana, mimi nitafanyaje? Na atakuwa nani. Kwa hiyo labda mimi labda niseme kwamba labda sasa tuamue kanisa tuombe Mungu, Mungu alete uamsho katikati ya maisha yetu. Uamsho yani sio kawaida. Yaani dunia inatuvuta kuliko namna ambayo tunafikiria sisi. Lakini uamsho utavokuja, Roho Mtakatifu atatembea katikati ya maisha ya watu, litatokea badiliko la kweli ndani ya maisha yetu, na hivyo vitu tutaviona havifai na tutavitupilia mbali. Lakini pasipo hivyo tutakuwa tunadanganyana, tutakuwa na 50-50. Kuna watu ambao watakuwa wako huko na wengine ambao wanasema hii kitu haifai. Mungu asaidie.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tuna mambo mengi sana mazuri ambayo tungetamani kuendelea kusaidiana kwa namna moja ama nyingine, lakini muda unatutupa mkono. Lakini tutumie nafasi hii pia kuwashukuru wachangiaji wote ambao tumechangia siku ya leo. Mungu awabariki sana, na natumaini pia watazamaji ulimwenguni wote ambao wanatufuatilia pia, pengine kuna mtu mmoja ameguswa na mchango mmoja ambao umetokea, umechangiwa mahali hapa. Lakini pia tutoe wito pia kukusii ambaye wewe unafuatilia labda kipindi hichi pia, na pengine tumeona sasa madhara mengi makubwa ambayo yametokea kwa ajili tu ya kusikiliza hizi nyimbo za kidunia ama nyimbo ambazo hazimtukuzi Mungu. Tumesikia madhara mbalimbali ambayo tumeweza kuelezewa mahali hapa. Nawe pengine nafasi yako hii pia unasikiliza hizi nyimbo, pengine ni sehemu yako pia katika ile listi ya nyimbo ambazo unazipenda. Na Biblia inasema kwamba linda sana moyo wako kuliko chochote kile unachokilinda, kwa sababu hapo ndipo kwenye chemichemi za uzima. Lakini pia labda chemichemi yako inaweza kuwa mauti kutokana tu na vile ambavyo unaiviingiza kwenye nyimbo, kwenye mwili wako. Lakini pia mwili wako pia ni hekalu la Roho Mtakatifu. Sasa ni wajibu wetu sisi ama mimi na wewe kutengeneza mazingira mazuri kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Na kama hujaokoka au kumpokea Yesu, pengine huu ndio wakati. Labda kile ambacho unakipitia kimetokana na vile vitu ambavyo unavisikiliza ambavyo havikuwa vikimpendeza Mungu. Labda umejisikia uko mbali na Yesu sasa, pengine ulikuwa umeokoka lakini baada ya muda fulani unajisikia uko mbali. Labda pengine leo ni wito kutokana na zile vitu ambavyo unavisikiliza zaidi, hususan nyimbo ambazo unazisikiliza vinakutenga mbali na Mungu. Lakini yeye Mungu anakuita tena leo na kutupatia nafasi kama hii, si kwa bahati mbaya, bali ni kwa kila kusudi ambalo Mungu analo kwa ajili ya sisi sote na kutuokoa ili safari yetu ya kwenda mbinguni ifanikiwe. Kwa hiyo nipende kuchukua nafasi hii kukusii sasa, pokee Bwana Yesu, sikiliza nyimbo za Mungu, wewe mtumishi wa Mungu, endelea kumtumikia Mungu kwa nguvu. Tumehusiwa pia zaidi kwa sisi vijana wa Kikristo kuendelea kusaidia au kuhakikisha kazi ya Mungu inakwenda mbele kwa nguvu zote zaidi. Kwa nafasi hii ya kipekee nichukue nafasi hii kuwashukuru wote. Nasema Mungu awabariki na tuyafanyie kazi yale yote ambayo tumepata kujifunza na kusikia zaidi. Tukutane tena wakati mwingine, nadhani tutakuwa na mambo mengi sana mazuri ya kushirikishana. Asante na Mungu awabariki sana.